Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka tuende tukashughulike na kitu ambacho yamkini haujawahi shughulika nacho, lakini nitaenda kueleza namna ambavyo Roho Bwana anatufundisha na kutuelekeza kwenda kushughulika na jambo hili leo. Ninajua kabisa kila mmoja asubuhi ya leo anajiandaa kwa ajili ya kwenda kujishughulisha na mambo mbalimbali ya kifedha, mambo mbalimbali ya kimaisha, mahali pa kazi, mahali pa biashara na maisha kwa ujumla. Lakini wapo waliopo nyumbani ambao hawana kazi na watu wa kila aina ambapo wananisikia wakati huu. Na nataka twende tukaombe kwa ajili ya kima cha chini cha fedha, kima cha chini cha fedha, ama kwa lugha ya kiroho zaidi, agano la kima cha chini, agano la kima cha chini. Na tunaona kabisa ya kwamba mtu anaposema nimeishiwa, watu wanaweza wakawa ni watu 10 wanasema wameishiwa, lakini kila mtu ana kimo cha chini cha kuishiwa. Unaposikia kwamba hali ya mtu fulani ya kiuchumi ni mbaya, kuna mwingine akiambiwa hali ya uchumi kwa kimo chake cha chini cha kifedha ni kwamba hana hata chakula, hana hata chakula. Tunaona pia iliwakumba kina Yakobo na familia yake, ukiachana na Yusufu, ambapo nchi ilikuwa na njaa, nchi ilikuwa na njaa, na Misri walipata neema kwa ajili ya njozi iliyootwa na Farao na tafsiri sahihi iliyofanyika na Yusufu. Alipoona ya kwamba wapo ng'ombe 7 walionenepa sana, halafu wapo ng'ombe wengine 7 wamekonda sana. Halafu Farao akataka kujua tafsiri ya ile ndoto. Yusufu akaja akaeleza ya kwamba kutakuwa na kimo cha chini cha nchi katika hali ya kukosa chakula kabisa. Lakini ili tuondokane na kimo cha chini cha nchi katika chakula, kwa habari ya kukosa chakula kabisa, basi hii miaka 7 tuhifadhi chakula kwa ajili ya miaka 7 ya njaa itakayokuja. Kwa hiyo unakuta maono hayo yalikuwa ni makubwa sana kwa Farao, asingeweza kuyafanya, ni jambo la kiroho. Ikabidi amwambie Yusufu, hebu njoo ulisimamie hili sawa sawa na ulivyoona katika njozi, tafsiri yake jinsi ulivyoiona. Kwa hiyo Yusufu akaingia katika serikali ya Misri, halafu akaenda kutimiza kila alichokiona katika ile ndoto ya Farao. Kwa hiyo akaenda akahifadhi chakula cha kutosha. Halafu njaa ilipokuja, haimaanishi Misri hakukuwa na njaa. Kama vile ambavyo maeneo mengine alikuwa na njaa, hata wakina Yakobo akakosa chakula, hata ndugu zake Yakobo akakosa chakula. Lakini kwa sababu ya hifadhi kubwa iliyokuwepo Misri, ile njaa haikuonekana. Kwa hiyo Yakobo ilibidi aje kwa ajili ya kuja kutafuta chakula. Unaposoma kitabu cha Mwanzo utaanza kunielewa kuanzia ile sura ya 36:7 mpaka huku mbele, utaona hiyo hadithi ya Yusufu katika nyumba ya Potifa na mpaka anaingia gerezani, mpaka anaingia kwenye nyumba ya mfalme, mpaka anaenda kulitimiza hilo jambo aliloliona, kutengeneza kima cha chini cha nchi. Kwa hiyo ile nchi haikuingia katika hali ya chakula. Walipokuwa wanaambiwa wana upungufu wa chakula, wengine wakisema wana upungufu ya chakula, wenyewe walikuwa wana hifadhi kubwa. Kwa hiyo chakula haikuwa shida kwao, japo lugha ya watu wote ilikuwa ni njaa, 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 lakini wao kimo chao cha chakula kilikuwa ni utoshelevu. Unaweza ukanielewa pia hata katika taarifa nyingi za nchi unaweza kukuta wanasema mwaka huu kutakuwa kuna njaa, na wanatangaza kabisa kwamba huu ni mwaka wa njaa, lakini kuna wengine hawaelewi kabisa kwamba kuna njaa, kwa sababu unakuta kimo chake cha chini cha hifadhi ni utoshelevu hata kama kuna njaa. Kuna mwingine unaposikia kwamba mafuta yamepanda bei hakuelewi, yani kwamba okay, madhara yake ni nini? Hata mafuta yakiuzwa shilingi 5,000 lita moja, kwani shida ni nini? Hifadhi yake haina namna ya kukutana na ile hali ngumu ya mafuta.
Kwa unakuta mara nyingi sio lugha ya pamoja tunapoongelea kwamba kuna changamoto ya mafuta katika nchi. Unakuta ni lugha ya watu wachache ambao hifadhi yao ni ndogo, kimo chao cha hifadhi ni ndogo. Lakini tukija kwa habari ya mtu binafsi, unaposikia na kuambia kwamba hali yangu ni mbaya, wanaweza wakawa watu 10 hapa wanasema hali ni mbaya, lakini mwingine akisema ya kwamba nimeishiwa, ukute kwenye akaunti yake ana 100,000, anasema ndio nimeishiwa, sina hela kabisa. Yani analalamika kama wengine, lakini ndani ya akaunti yake yeye shilingi 100,000 ndio ameishiwa kabisa. Mwingine akisema hivi ameishiwa, ujue kabisa ndani yake ana milioni 2, ndio anasema yani kwa kweli hapana, sina hela kabisa. Haihesabu ile milioni 2 kama ni fedha, kwa maana ndio kima chake cha chini cha fedha. Mimi sijajua kama unanielewa, lakini naomba twende taratibu nielewe, na maombi haya utaelewa yanaenda kubadilisha nini kwenye maisha yako. Yupo mtu mwingine akija akisema hivi nimeishiwa, anamaanisha ya kwamba hana mia ya kula, hana chakula. Siku moja nilikuwa najaribu kuangalia mafundi nafanya nao kazi. Mafundi hawa wanakuta yamkini wewe unafanya na baadhi ya watu utaelewa anachokiongea. Anakuambia kwamba jana umempa hela, leo anakuambia kwamba usiponitumia hela hata nauli ya kuja site sina. Yaani na kwamba ile hela ya jana imeisha kiasi kwamba hata mia ya kusema aende hata kazini akapata hela nyingine hamna. Kima chake cha chini katika ulimwengu wa roho ni sifuri. Nini maana yake? Kinachoingia kinatumika mpaka kiishe, kwa sababu hakuna agano la kimo cha chini cha fedha. Kwa nataka twende tukaombe hii kitu, naweza ukanielewa. Zamani ilishainikuta hali ngumu sana ambayo ilikuwa inafikia kipindi hata chakula unaona kama vile ni shida. Yaani unaenda unakula chakula ambacho we mwenyewe unaona hiki chakula ninakula kwa kuwa sina hela, lakini sio kwamba ni chakula ambacho ni chakula ambacho nakitaka. Lakini ukija kibiblia utakuta Mungu alipokuwa akimuumba mwanadamu aliachilia kimo cha chini cha umiliki wake iwe ni utele. Yaani utele ndio kimo cha chini cha umiliki wake. Akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akamiliki na kutawala ndege wa angani, samaki wa baharini na vitu vyote, akaitiishe nchi. Kwa unakuta kimo cha chini cha Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa sio mtu mwanadamu akae hana mia. Yaani kimo cha chini cha mwanadamu ilitakiwa iwe ni utele. Kimo cha chini cha kukosa hadi mia ni nje ya agano la kumuumba Mungu, la Mungu kumuumba mwanadamu. Agano la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kwenda kumiliki, kutawala na kutiisha nchi, kwamba kimo chake kiwe ni utele. Lakini adui anaweza akaingia ndani ya maisha ya mtu, anaweka uharibifu, anapiga hadi kimo cha chini kiasi kwamba mtu anakosa hadi hela ya chakula. Ni huwa nashuhudia hapa mara nyingi sana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa ibada hizi. Nilishawahi sema Mungu alishawahi nibariki gari nikiwa mtoto mdogo. Halafu nikajua moja kwa moja kwamba nilifanya maombi mazito sana ya kukataa kutembea kwenye daladala. Nikaambia Mungu, ninataka leo useme. Nikafunga nikasema sitafungulia mpaka nitakapopata gari. Mungu akafanya, ni siku ya tatu tu, Mungu akafanya muujiza nikapata gari, nikiwa sijui hata hiyo mia sielewi na nina gari. Nikajua kabisa kwamba kitakachoniumbua katika kupata hili gari ni mafuta. Unaweza ukanunua gari ukalipaki ndani kwa sababu huna fedha ya mafuta. Nikachukua sadaka yangu iliyo bora sana, nikaenda madhabahuni nikaiachilia, nikasema Mungu, naweka agano ya kwamba kima cha chini cha mafuta kwenye gari yangu iwe ni mafuta ya kutosha. Kwa nikapitia katika hali ngumu ya maisha kipindi fulani nikiwa na gari hilo, lakini gari halikuwa linaisha mafuta. Ilikuwa inafikia kipindi siku moja mambo yalikuwa yanatokea mpaka anashangaa. Mtu anakuita anambia njoo njoo njoo, weka hapo gari, jaza mafuta. Yaani mpaka unajiuliza, na anakusimamia hapa anasema nenda, hiyo ndio nilitaka tu, yani ndani yangu nilisikia nikujazie mafuta gari. Unajiuliza, yani huyu angegeuka tu kidogo kule, ningeongea na huyu anayejaza mafuta, ningemwambia badala ya 100,000 weka shilingi 70,000, 30 hiyo nipe kwa ajili ya kwenda kula. Lakini haikuruhusiwa. Unajikuta nina hela na sina hata 100, lakini gari limejaa mafuta.
Nikakumbuka agano la kimo cha chini cha mafuta kwenye gari yangu ilikuwa ni utele, na ndio maana sikuwahi ishiwa mafuta. Kwa hiyo nikaja baadaye, nilipokuja baadaye kufunguliwa macho ya rohoni kuona ile movement iliyokuwa ikiendelea wakati wa dhiki, halafu mafuta yalikuwepo, nikaja kugundua kwamba kumbe unaweza ukafanya katika ulimwengu wa roho maagano yatakao kuondoa kwenye dhiki, hata kama wengine wanalalamika wana njaa. Kwa hiyo nikaweka agano kwamba Mungu, kimo changu cha chini nikakitaja pale, basi uwe na uhakika ya kwamba sijawahi pungukiwa hadi kufika kile kimo cha chini ambacho nimesema Mungu naomba unisaidie. Kwa hiyo nataka leo nielewe, kwa sababu hii kitu mimi Mungu hakunifunulia kwamba nikiseme hapa leo, lakini wakati wa Bwana unapofika Mungu huwa anasema kwamba nenda kaseme hii kitu, nenda kaombe hii kitu. Nimeachilia mafuta leo kwa ajili ya watu wangu kuweka maagano ya kima chao cha chini cha umiliki wao. Unashangaa mtu anapokuambia kimo cha chini cha fedha, mwingine anaambia ameishiwa, lakini ukimuuliza ameishiwa, unakuta ana nyumba, ana magari, kila kitu kipo, watoto wameenda shule, lakini analalamika ameishiwa. Unauliza unalalamika nini wewe? Kama chakula kipo, una nyumba, una magari, unaweka mafuta na watoto wanaenda shule, wanakula, wanafurahi. Hata watoto hawajui kama ameishiwa, kwa sababu wanapata vyote wanavyotakiwa kuvipata. Unasema nini? Lakini kiukweli ni kwamba kimo cha chini ndio kitakachosema kwamba wewe ukiishiwa unakuaje. Na unakuta kimo cha chini cha uharibifu katika maisha ya mtu ni hadi madeni, kwamba umeishiwa mpaka inafikia kipindi unaenda kukopa. Lakini kuna mwingine amesema naishiwa, lakini unakuta hadaiwi na mtu. Kwa lazima tuende mbele za Bwana tutengeneze mambo katika ulimwengu wa roho. Lazima watu wa Mungu tujue kutumia mafuta ipasavyo yanapoachiliwa na malaika. Bwana Roho Bwana anaachilia mafuta, malaika wanamimina yale mafuta. Tujifunze kuzama kwenye yale mafuta na kushughulika siku hiyo. Leo mafuta yameachiliwa kutengeneza kimo cha chini. Usikubali kukaa nyuma, usikubali kimo chako kiwe hicho. Hakikisha unaachilia ibada ya kuhakikisha kwamba hauishiwi kabisa kabisa kabisa. Ukasome tu hata story ya yule mama wa Sarepta kule, utaelewa kwamba ilifikia kipindi ameishiwa kabisa. Lakini angalia jinsi ambavyo mambo yanaenda. Unakuta Elisha anakuja kuongea mambo mazito sana juu ya mtu kuto kuishiwa, anamwambia mambo makubwa sana. Angalia Elia, maisha ya manabii walikuwa wakiangalia katika ulimwengu wa roho, na unakuta kuna vitu vilikuwa haviwagusi kwa sababu walikuwa wanachungulia katika ulimwengu wa roho. Nataka leo tuchungulie katika ulimwengu wa roho, na ukienda vizuri kwa maombi ya dakika moja haya nayoenda kuyafanya, hata watu wakisema mwaka huu ni wa njaa, hautakuwa njaa kwako. Hata wakisema hivi mafuta yamepanda bei, shida hiyo haitakuwa kwako. Utafika, utapaki gari, watajaza mafuta. Kwa sababu gani? Kilio cha mataifa hakitakuwa kilio chako. Njaa ya mataifa haitakuwa njaa yako. Kuishiwa kwa mataifa hakutakuwa kuishiwa kwako. Nataka twende mbele za Bwana. Kama Mungu amekusemesha na umeelewa, nataka maombi haya dakika moja, chukua nafasi hiyo tuweze kuzama hapo kwenye mafuta yanayomiminika kwa agano la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa ajili ya kutengeneza agano ambalo we Mungu unaenda kulifanya katikati ya watu wako siku ya leo, pale ambapo tunatamani kwamba kimo chetu cha fedha, kimo chetu cha utajiri, kimo chetu cha chini kabisa cha kumiliki kiwe ni kimo fulani ambacho kila mtu ataenda kusema kwa agano analotaka yeye. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako na rehema zako ziende zikapiga kelele juu ya agano hili. E Bwana, hatutaishiwa tena, hatutaongea lugha ya mataifa, hatutalia kama mataifa wanavyolia, hatutaenenda kama mataifa waenendavyo, hatutaenenda kama watu wasiomjua Bwana. Mungu uliye hai, tutatembea kama watu wako, e mfalme wa amani, ukirejea agano la mwanzo la kumiliki na kutawala na kutiisha, ukatufanye tumiliki samaki wa baharini, ndege wa angani na vyote vinavyozunguka maisha yetu. Baba, ninaomba rehema zako zizidi sana katika agano hili ambalo Mungu unaliweka siku ya leo. Ninaomba Roho Bwana, mahali adui ameweka kimo cha chini cha udhaifu katika maisha ya mtoto wako huyu, kile kimo cha adui tunakiharibu leo Leo tunaweka agano la kimo cha chini cha umiliki wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hatutatembea katika hali ya kuishiwa hata kukosa nauli, hatutatembea hali ya kuishiwa hata kukosa ada, hatutatembea hali ya kuishiwa hata kukosa chakula. Mungu liye hai, unaenda kufanya agano na watu wako siku ya leo, unaenda kutufanyia agano jipya ndani ya maisha yetu kwenye kona ya umiliki katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana hakuna tena atakayetembea gizani. Roho Mtakatifu, nageuza maisha ya watu wako. Hata wafanya biashara watakuwa na lugha zao, wakiambiwa ya kwamba hali imekuwa mbaya, basi hali yake ya ubaya wake kwa mwingine iwe ni utele. Atakapomwangalia yule mtu anayesema mimi hali yangu ni mbaya ya kibiashara, basi aone mbona wewe ni mtele, kwa sababu kimo cha chini cha mtoto wako kitakuwa cha juu sana. Mungu liye hai, ninaomba rehema yako, e Mfalme wa amani, hata kwa ajili ya familia kima chao cha chini, hata kwa ajili ya nyumba ya watoto wako hawa na mtoto wako anayenisikia, kimo chake cha chini kisiwe ni kuishiwa, bali kimo chake cha chini kiwe ni utele. Ukaweke agano nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, najiweka wakfu mimi na watu wangu wote wanaonisikia kwenye agano hili. Ninajiweka wakfu kwenye agano la kimo cha chini cha utele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, hatukupangii kima cha juu. Kima cha juu kisimame kwenye agano lako, kumiliki na kutawala na kutiisha ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote. Kimo cha chini e Bwana kisiwe ni udhaifu, bali kiwe ni ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Tunapoenda kushika sadaka ya leo, tunashika sadaka maalum sana. Hiyo sadaka ndio itakayoenda kupiga kelele na kuongea. Kwa usije ukatoa sadaka dhaifu alafu kataka kimo cha chini kiwe cha juu. Hakikisha kwamba unatoa sadaka ya kujigharimu itakayodhihirisha kimo chako cha chini unachokitaka. Mungu wangu akubariki. Utaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17.